Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mchezo wa robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika uliochezwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa uliokutanisha Simba mnyama kutoka ndani ya Tanzania dhidi ya Orlando Pirates ya huko nchini Afrika ya Kusini uliweza kumalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0, bao la Shomari Kapombe ambalo ndilo lilifanya Simba waondoke kiwanjani wakiwa wanashangilia, huku kila mmoja akiwa anaitazama. Je, ile penati ni ya namna gani? Ushindi mbona kama wa mchongo. Haji Manara kama kawaida hawezi kukaa kimya, akiona kama kuna kitu hakieleweki hivi basi utamuona anazungumza. Haji Manara ameweza kufunguka juu ya ushindi huo wa Simba. Kwanza ameeleza kwamba niwape hongera kwa ushindi ambao mmeupata, lakini penati mliopata ni ya mchongo. Labda niwaeleze kitu, mtakavyokwenda huko nchini Afrika ya Kusini kuna vitu mtavikuta na hamuwezi kutoboa kwa lolote. Hivyo kwa huku kwenu naona kulikuwa na mchongo fulani hivi ambao huenda kuna vitu vinaendelea chini kwa chini. Haji Manara yeye kwa upande wake anahisi kwamba kuna masuala ya rushwa ambayo yamefanyika. Kwa upande wake alivyoitazama ile penati, yeye anasema kwamba penati ilikuwa sio halali. Marefu ametudanganya juu ya uwepo wa VAR kwamba mbona eneo kama hivi alikuwa sahihi, beki alicheza mpira, Morrison ndio akaja kuanguka, lakini ni tukio la haraka sana kwa kuangalia VAR ikaruhusu moja kwa moja kwamba ni penati, hivyo waamue. Baada ya kureview kwa upande wao wakaeleza kwamba ni penati. Kwa upande wa Haji Manara ameeleza kwamba hili watakwenda kulipia huko nchini Afrika ya Kusini. Ujanja ujanja huu ambao wameufanya ndani ya Tanzania, Haji Manara ameeleza kwamba kitu pekee ambacho atakipata Simba huko sijui, kwani watakutana na vitu vya ajabu kutoka kwa hao watu wa Afrika ya Kusini. Licha ya Simba kumkosa Joash Onyango, kumkosa Sadio Kanoute kwenye mechi za kimataifa nyingi ambazo wamecheza, wachezaji hao walikuwepo, lakini haijawafanya kushindwa kuondoka na ushindi. Lakini pia Haji Manara amewapa neno kwamba wasubiri, kuna adhabu yao wataipata huko nchini Afrika ya Kusini. Anaamini kwamba kuna ujanja ujanja. Bwana Haji Manara kama kawaida yake, yeye huwa hakai kimya, moja kwa moja unakuta anazungumza kitu, bwana yeye hapa kuna tatizo fulani na fulani. Kwa upande wako pia uliona vipi mchezo, lakini pia tukio la mkwaju wa penati kwa upande wako unahisi ilikuwa ni penati halali au haikuwa halali? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.